Siku zote hutojutia kuwa nasi Habari Kwanza, kwa maana tunahakikisha kuwa tunakusogezea habari zote zilizojili kwa upande wa michezo na burudani, lakini pia bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel ya Habari Kwanza ili usipitwe na uondo huu. Huku zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea ule mtanange mkali, mechi ya kibabe yenye uzito uliokidhi viwango baina ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie kutoka Niamey nchini Niger. Mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Aprili 3 majira ya saa 1 kamili usiku, ukiwa ni mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya robo fainali. Tukumbuke katika mchezo wa hapo awali timu hizi zilitoka sare ya kufungana bao 1-1, mchezo uliopigwa huko Niamey nchini Niger. Tukumbuke kuwa hapo jana wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba waliingia kambini ili kujiandaa dhidi ya mchezo ujao utakaopigwa siku ya Jumapili, mchezo wa kombe la shirikisho. Sasa kwa taarifa zilizotufikia siku ya leo, mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho amepata majeraha alipokuwa akifanya mazoezi hapo jana, na taarifa zinasema kuwa huenda Pape Ousmane Sakho akaikosa mechi ya Simba Sports Club dhidi ya US Gendarmerie. Na kinachosubiriwa kwa sasa ni taarifa kutoka kwa madaktari. Je, ataweza kujiunga na kikosi cha Simba ama atakuwa nje? Mbali na Pape Ousmane Sakho, siku hii ya leo afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ndugu Ahmed Ally ameandika mambo machache katika ukurasa wake wa Instagram, na mambo aliyoyaandika ni wazi yanaiponda klabu ya Yanga. Ahmed Ally ameandika ya kuwa wakati sisi tunaongoza kucheza mechi nyingi za kimataifa, wale wanaongoza kucheza mechi nyingi za kirafiki. Nyie wa kirafiki bado tu mnajilinganisha na sisi wa kimataifa? Au basi chezeni, si mnafuata kalenda ya FIFA? Na hiki ni kipindi cha mechi za kirafiki. Akaweka emoji ya kucheka. Akamalizia kwa kusema mpaka huu msimu uishe mtakuwa na marafiki wengi sana. Hayo ni maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita. Endelea kusalia nasi Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau habari kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni. Habari Kwanza, habari kwa wakati.